Karibu umefika kituo cha UKSwahili. Hapa huwa tunatafsiri na kufasiri Kiswahili. Na leo basi vile umegusa hicho kitufe ni siku ya hadithi fupi. Na hadithi fupi leo mada yake Msamaria Mwema, ikiwa imeandikwa naye KW Wamitila. Inasema hivi: Jumapili, siku ambayo Likono aliamini ilishiba matumaini na uzao upya wa maisha yake kama binadamu. Jua lilikuwa ndiyo kwanza linajitahidi kutokeza nyuma ya mawingu yaliyotanda angani. Lilifanya hivi kwa hadhari kama mtoto asiyejua afanye jambo alilokatazwa au la. Mvua nyepesi iliyonyesha jana iliacha vidimbwi vya maji hapa na pale kando ya barabara za jiji la Nairobi. Likono alikuwa anapinda kwenye ujia unaotoka kanisani akiunganisha barabara kuu inayopita karibu na uwanja wa michezo wa Nyayo. Akilini alikuwa akiyacheua mafundisho ya leo kanisani alikokwenda kwa ajili ya kukipata chakula cha kiroho. Mzo wa shida alizoacha nyumbani ulikuwa pia unadai haki ya kushughulikiwa. Alimkumbuka binti yake ambaye tangu amalize mtihani wa kidato cha nne huu mwaka wa tano alishafanya jitihada za kila aina kusaka kazi mpaka akakinai. Mara mbili tatu alilazimika kutumia vipeni pekee alivyokuwa navyo kuhonga binti yake apate kazi, lakini aliambulia patupu na hata hao waliomshikia sharuti ya honge wakaota mbawa. Wanawe watatu waliokuwa shule ya msingi walihitaji sare mpya. Mkewe naye alimtazama yeye. Alikuwa mfanyikazi wa halmashauri ya jiji kabla ya kushawishiwa na wenzake astaafu kwa mpango maalum wa kupewa zile pesa za mkopo za kujisindikiza nyumbani kama walivyosema wanasiasa. Iliwadhihirikia baadaye kuwa ahadi waliopewa na kupata pesa nyingi ilikuwa jua la masika. Walizopata zilimezwa na mahitaji mengi ya maisha ya jiji. Kodi ya nyumba, malimbikizo ya madeni, matanga na mazishi huko vijijini, zote pup. Sasa kilichobakia ni kisa cha pesa zenyewe. Wote walimtazama Likono aliyefanya kazi katika maadhaa ya Government Printers. Licha ya akili yake kuzongwa na fikira za aina hii, Likono haipotezi hadhira yake hasa atembeapo karibu na barabara ya mjini. Kama kawaida yake alitembea kando kando, muulize anakuambia bila hata mukta ya kuwaza wala kuyakapua macho. Barabara za jiji bwana zina wenyewe. Hatua kadha mbele yake palikuwa na kundi kubwa la waumini wenzake waliomtangulia kutoka kanisani. Alikuwa karibu kuvuka kidimbwi kilichokuwa upande wa mbele aliposhtukia kupigwa kwa nguvu na kukiangukia kidimbwi alichokuwa akiepuka. Maumivu makali yaliuchoma mwili wake wote. Alijitahidi kukiinua kichwa chake kujua ni nini hasa kilichompata, lakini wimbi kubwa la maumivu lilimzoa na kumkwamiza kwenye kupotewa na fahamu. Wakati huu watu waliokuwa mbele walishageuka na kutambua kilichokuwa kimetendeka. Likono alikuwa amepigwa dafrau na gari kubwa aina ya Nissan Prado. Mwenye gari ambaye alikuwa bado ameshikilia simu ya mkono kwenye sikio lake la kushoto alijitahidi kupata upenyo wa kutoweka, lakini walimwahi. Walisimama mbele naye akalazimika kulisimamisha gari lake kubwa. Gari lenyewe lilibakia kutokota kwa kiburi hapo. Ni hawa hawa wajinga wa mpira wanaweza kunipiga mawe, alijiambia. Sasa hivi Watu walikuwa wamelizingira gari lake na hata kuanza kupenyeza macho yao kwenye vioo vyeusi kuangalia vilivyositiriwa ndani. Walifyoa. Mwangalie, mobaili yako ndio muhimu kuliko binadamu. Eh, anataka kumuua mtu kwa kuwa kabeba jibwa. Nini? Utampeleka hospitali mwenyewe. Yale maneno yalipokezanwa, mwenye gari ambaye alishateremsha kioo chake alipoyasikia mwanzo aliweza kuapa kuwa asingefanya hilo asilani. Lakini walichachawa. Alitoka garini polepole kwa hadhari ya kutotaka kuchafuliwa na maji machafu yaliyokuwa pale jini. Alipatazama alipokuwa Likono ambaye sasa hivi keshawahiwa na wenzake waliomtoa matopeni. Sasa hivi alikuwa anatokwa na miguno ya maumivu. Suruali yake ilikuwa imeraruliwa sehemu ilipoguswa na pua ya gari la mstaarabu huyo aliyekuwa akimwangalia shashimamishi. Hapakuwa na chingine. Wale waumini walimbeba Likono kibubusa mpaka ulipokuwa mlango wa kushoto mwa dereva. Mwenye gari, mwanamume wa makamu aliyevalia suti ya hudhurungi, alirukia kufungua mlango wa nyuma. Aliyekuwa mtu wa kwanza kuchungulia ndani aliruka. Eh, umpangaze nyuma kwa kuwa hiyo ndiyo thamani yake. Kwa kuwa umemweka mbwa pale unadhani ana thamani moja na mbwa eh? Utamweka mbele, ni binadamu huyu. Yule muungwana aliuma kidomo chake cha juu. Simu yake ya mkono ambayo ndiyo iliyompelekea kumgonga Likono aliifutika kwenye mfuko wa ndani wa koti lake kisha akaipigapiga juu kama mtoto mdogo anayehimizwa alale. Aliuendea ule mlango wa mbele wa gari yake na kuufungua mshingo upande. Wale waumini pamoja na raia wengine waliovutwa na tukio hilo walimbeba na kumwingiza mbele. Wengine waliwasindikiza, wengi wao tu walimshikiza kiegemeo cha kiti na kubamiza mlango wa gari. Hasira ya mkizi ilimjaa na kumpwaa mwenye gari. Hawa wanajua thamani ya gari hili, hata wakiuzwa wote hawawezi kulinunua, alikemea akilini. Aliwasha gari lake na kumwangalia tena Likono aliyekuwa akiguna kwa maumivu. Kilichomgusa siyo maumivu yake ila uchafu alioona umebakazwa kwenye kiti cha hadhi cha Nissan Prado yake. Aliwasha gari lake na kuling'oa haraka na kuwaachia waliokuwa nyuma risasi za matope zilizowasiriba nyusoni na kuwaacha wakilaani. Hii ilikuwa mara ya kwanza yake kuhusika na jambo la aina hii. Aliwaza wapi pa kumpeleka. Je, hospitali ya Kenyatta? Maisha yake yote hajawahi kwenda huko, kwa hiyo hakuweza kwenda asikojua kichwa chake wala miguu yake. Isitoshe, alijua fika kuwa wanaoenda huko ndio hawa hawa wanaomlazimisha kumbeba mzee aliyevalia maguo yaliyopauka rangi. Huenda wakamlazimisha kufanya mengine. Lakini la mno sio kumlazimishia ama bali ni kuipakaza sifa yake uchafu. Alistaajabu kumpeleka hospitali aliyoifahamu, Town Hospital. Huko kuna waungwana na utaratibu wake na uelewa vizuri, alijiambia. Njia nzima alikuwa akiwaza yataishia wapi haya, lakini bahati ilikuwa upande wake kama alivyoamini. Alipokuwa akiacha barabara ya Ngong na kushika kibarabara kinachomwongoza Town Hospital, Likono alikuwa anaonyesha kupotewa na fahamu.
Ilibidi aendeshe gari huku akimshikilia kwa mkono wa kushoto asije akaanguka. Alitabasamu. Wahudumu wa pale walifika maegeshoni na machela yao yenye vigurudumu. Likoni alichukuliwa na kuwekwa juu ya machela hiyo na kusukumwa mbio mbio. Mwenye gari aligeuka na kuliangalia gari lake kwa fahari. Alitoa kidude cha kuwashia kamsa ya kuwatishia wezi na kukibonyeza. Ilitoa sauti iliyofanana na mbuzi anayekata roho huku taa za mbele na nyuma zikiwaka. Alianza kuvuta hatua akiwafuatia wale wahudumu waliotangulia. Aliwakuta chumba cha huduma ya kwanza. Wale wauguzi walitaka maelezo ya yaliyofanyika. Mmoja wao alishaanza kuangalia mguu wa Likono. Ingawa alikuwa ameyafumba macho yake, Likono alikuwa na fahamu zake zote. Yule dereva alikaribia walipokuwa mhudumu mmoja, mwanamke aliyevalia nguo nyeupe na miwani iliyoitwa sehemu kubwa ya uso wake, alimgeukia. Kumetokea nini? Yule muungwana alijikohoza kikohozi bandia kisha akasema, ni hivi. Alitulia akitafuta maneno na kuendelea kwa uhakika. Huyu mzee nimemkuta barabarani ameanguka. Alitua kisha akamuinamia kidogo kama ndio anamtambua kwa mara ya kwanza. Aliendelea, unavyoona ni kama aligongwa. Basi mimi nikamkuta pale anagaragara chini.
And then you prioritize out.
Unajua zamani nikienda kanisani nakumbuka kisa cha Msamaria.
One day I'll be happy to sit down and say, this is all the things.
Kufupisha habari, mimi ni Msamaria mwema niliyemwokota mzee huyu chini. Yale maneno yalifuatiwa na ukimya mrefu hadi muuguzi mmoja alipotanabahi kuwa hajamshukuru mtu huyo mwenye ubinadamu wa kiasi hicho. Au na roho nzuri sana. Dereva alitikia pongezi hizo kwa kichwa tu. Yale maneno yalimfikia Likono alipokuwa amelazwa. Alijitahidi kuyafungua macho yake kwa shida. Vishale vya maumivu vilimkimbia mwili mzima, lakini alitaka kusema neno.
Then we can now start focusing on this one.
Muuguzi mmoja alitambua kutokana na jitihada za Likoni kuwa lazima kulikuwa na jambo lililokuwa likimsumbua. Alimkaribia yule pale, alianza Likono. Hakuonyesha kwa mikono wala uso, lakini ilikuwa wazi alimzungumzia nani. Aliendelea, hakuniokota yule, anadanganya, amenigonga kwa gari lake. Wale wauguzi waliangalia kabla ya kumgeukia yule mwanamume. Kimya. Aliishia kukivunja kwa kusema, naona hapa kutoelewana fulani. Alimwangalia muuguzi mmoja na kusema, hawezi kukumbuka ilivyokuwa. Ni kweli kagongwa na gari, lakini sio langu. Mimi nimemsaidia tu kama Msamaria mwema. Ulisoma Biblia wewe? Muuguzi aliyeulizwa hivyo alikereka baada ya kuona anageuzwa mwanafunzi wa baadhi za Biblia. Mzee, muhimu sio kama nimesoma Biblia, tunataka kujua yaliyofanyika. Aliwaza na kuwazua na hatimaye kujiambia, potelea pote, kwani hata kama nitakubali watanifanya nini hawa? Kuna majabali yasiyokwewa na mjusi. Alikubali. Yule muuguzi aliyekasirishwa na kitendo cha kugeuzwa mwanafunzi alimweleza, sasa huyu inabidi achunguzwe na daktari ambaye alikuwa keshafika wakati huo. Huenda pawe na dharura ya kumfanyia upasuaji, itabidi uyagharimie matibabu haya yote. Yule dereva alimwangalia kama kwamba haelewi anayasemayo. Baada ya muda alitikisa kichwa chake kama mtu anayelazimishwa kukubali jambo fulani. Aliuingiza mkono wake mfukoni na kuitoa ile simu yake.
Alibonyeza nambari fulani haraka haraka kisha baada ya muda akaanza kuongea. Wakati wale wauguzi walikuwa wamemwinamia yule majeruhi wakisubiri kuyasikiliza maelezo ya daktari aliyemchunguza. Baada ya uchunguzi wake, daktari alimwambia muuguzi mmoja maneno fulani kisha akaondoka. Yule muuguzi alimwangalia jamaa aliyekuwa akiongea kwa simu kisha majeruhi. Hakutaka kumbugudhi mwenye simu, kwa hiyo alimuendea Likono. Sasa ni hivi, alitanguliza na kugeuza kichwa kuangalia kama yule mwanamume alikuwa amemaliza simu yake. Lazima alitambua kuwa alihitajika. Alisogea kidogo na kumtaka mwenzake upande wa pili asubiri. Muuguzi aliendelea. Ni hivi eh? Daktari amemchunguza na inavyoelekea utahitaji kufanyiwa operesheni. Sasa una shilingi 10,000 rubuni ya operesheni? Kwa Likono swali hilo lilimwangukia kama gogo la mvule. Shilingi 10,000 nizipate wapi? Alijiuliza. Baada ya muda alitamka. Atalipa yule ndiye aliyenigonga. Wale wauguzi walimgeukia. Ni kama nilivyosema, mimi ni Msamaria mwema tu. Siku alijaribu kujitetea lakini akakatazwa kauli na muuguzi mmoja aliyesema, lazima umemgonga wewe uliyemleta, sasa lazima uyagharamie matibabu yake yote. Yule mwanamume alimwangalia yule muuguzi kwa kike kwa jicho la inthari. Mwenzake upande wa pili alikuwa akisubiri kuendelezwa kwa maongezi yao. Aliinua simu na kusema, fanya hivi, njoo Town Hospital mara moja. Emergency. Kuna shida kidogo. Baadaye alibonyeza simu yake na kuifituka tena mfukoni. Alikirudia kile kitendo chake cha kuupiga mfuko kama mtoto mdogo. Sasa alimwangalia yule mhudumu na kumuuliza, ati ulikuwa ukisema nini? Yule mhudumu aliwaangalia wenzake na kumwangalia yule mwanamume kabla ya kuguna. Alijikohoza na kusema, bwana mkubwa, ni hivi, huyu ni binadamu ambaye ameumia na anahitaji huduma za haraka. Utazilipia wewe uliyemleta. Mabishano makubwa yalifuatia. Yule mwanamume alishikilia kudai hakuwa na hatia, lakini Likono alibisha. Wauguzi waliishia kumuunga mkono. Ulikuwa wakati huu alipotokeza mwanamume mwingine aliyetanguliwa na tumbo la kiriba lililomshuka mbele. Tai yake pana ilikuwa imekaa kombo, labda kutokana na kutembea haraka haraka. Alipofika alikuwa akihema hema, lakini hakuwa na subra. Lazima huyu ndiye aliyekuwa mjuzi wa kutatua mambo kama haya. Yule dereva alikwenda mzengwe naye hatua chache kutoka alipokuwa Likono na Mara na wale wauguzi na mgeni huyu waliongeaongea kwa muda huku wakitupa macho ya kuibiaibia. Baada ya kipindi kifupi walijiunga nao. Mwenye tumbo ndiye aliyekuwa mbele wakati huu. Alimsogea Likono pale alipolazwa. Mguu wake ulikuwa wazi. Suruali yake ndefu ambayo iliraruka ilishakunjwa na waliomshughulikia mwanzo. Aliuangalia ule mguu kisha akamwangalia kabla ya kusema, unasema ati umegongwa na lile gari? Likono aliitikia. Yule jamaa hakuridhika kwa hilo, aliuliza tena, yaani ile Nissan Prado? Likono alikasirishwa na swali hilo. Damu ya babu yake aliyesemekana alikuwa akipandwa na hasira na kumtia kifafa ilimpanda. Sikiliza bwana, ninavyojua ni kuwa nimegongwa na yule pale, akionyesha na gari lake. Jina siyo muhimu. Yule mwanamume alikuja juu tena, lakini nimelichunguza na sikuona hata ishara ya bampa yake kuharibiwa. Itakuwaje?
Hasira ilimzidi kauli Likono. Yule muuguzi wa kike aliamua kumjibu.
Sasa bwana, maswali yako hayatusaidia. Unataraji vipi gari kama lile liharibiwe na binadamu?
Kile ni chuma ati. Mwenzake alidakia juu na kuwakumbusha kuwa huu haukuwa wakati wa kujadiliana. Pale palikuwa na majeruhi aliyehitaji kutandarukiwa. Wale wanaume wawili walipoona hali imeharibika walinywea. Dereva wa lile gari alisema, basi lazima nikatafute pesa, hapa sina, nina Eurocard tu. Alimgeukia mwenzake na kuongeza, wajua wengine pesa za taslimu tuliacha kubeba uhuni ulipojaa Nairobi. Baada ya muda waliondoka na kuahidi kuwa lazima watarudi. Operesheni ya Likono ilisimamishwa. Sheria za hospitali zilisema kuwa mtu asitibiwe mpaka alipe rubuni fulani. Haikujalisha kama anachungulia kaburi au mwanandani. Dakika zilikatika, saa moja, saa moja, mbili, tatu, nne. Yule jamaa hakutokeza wala mwenzake mwenye tumbo la kiriba. Daktari alipokuja mara ya pili alimshauri Likono kuwa asipofanyia operesheni ile mguu wake utakuwa hatarini. Huenda hata asiweze kutembea nao maishani. Wauguzi nao walimkumbusha umuhimu wa kulipa shilingi 10,000. Lakini hakuwa na jingine. Sasa kwa kuwa sina uwezo huo, nitafanyia operesheni hiyo Kenyatta. Muuguzi mmoja aliyekuwa karibu anamalizia zamu alijitolea kumpeleka huko. Njiani alimweleza jinsi alivyochukizwa na utaratibu mzima wa hospitali. Wanaweka pesa mbele, lakini tufanye nini, sisi ni waajiriwa, mzee wangu. Likono alimwelewa. Alipofikishwa hospitalini alikaa kwa zaidi ya saa moja kabla ya kumwona daktari. Yule daktari aliyasikiliza maelezo yake yote. Baadaye alimchunguza kwa makini kisha akamuuliza muuguzi aliyempokea, nani alisema kuwa mguu huu unahitaji kupasuliwa? Likono alijibu kuwa hayo yalikuwa maoni ya daktari aliyemchunguza mwanzo. Yule daktari aliguna tu kisha akanyamaza. Baadaye alimpiga Likono sindano kadhaa na kumshauri muuguzi amtie plasta. Alisema kuwa mguu huo utapona baada ya wiki chache. Wakati wote huo Likono alikuwa akimlaani dereva aliyemgonga. Sasa hivi alishaingia mitini kama walivyosema vijana. Kitu cha pekee alichokuwa nacho cha kumkumbusha dereva huyo ni karatasi la nambari ya gari hilo. Liweke hili, huenda pengine zitakufaa, alisema muuguzi aliyemleta hapa. Likono aliliweka tu ingawa hakuwa na matarajio yoyote. Hii ni dunia ya dua la kuku halimpati mwewe, alijiambia. Baada ya muda aliongezea, angepanda juu kibungu hafikilii bingu. Baada ya miezi mitatu na kupachikwa plasta kubwa mguuni, Likono aliweza kutembea tena. Katika kipindi hicho mengi yalishafanyika. Wanawe waliokuwa shuleni walishafukuzwa kutokana na kutolipa ada fulani zilizohitajika. Mwajiri wa Likono naye alishaamua kusimamisha mshahara wake. Ulikuwa wakati mgumu huo, lakini sasa alikuwa angaa na uwezo wa kutembea na alijiandaa kwa kile karatasi lake kuanza kumsaka Msamaria Mwema. Ndio masihara yaliyomkumba Likono, kapatana na Msamaria Mwema ambaye hana utu. Mwisho wa hadithi fupi.